Majira haya. Asante kwa ajili ya watoto wako waliokuja katika ibada hii. Asante kwa wamama, asante kwa wababa, asante kwa vijana wa kike na wa kiume. Baba wa mbingu na nchi, na kushukuru. Baba, naleta wanao mikononi mwako. Ninaita neema na kibali asubuhi ya leo. Baba, unatumia, unasema na watu kwa njia mbalimbali. Basi naomba mtumishi wako aliyeandaliwa asubuhi ya leo ukamtumia kama chombo kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kila mmoja namwachilia uweponi mwako, nikiamini neema yako yatosha, na Bwana utaenda kujidhihirisha na kujifunua kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi moja kwa moja nimlete mnenaji wetu, yule mhubiri wa kimataifa. Karibu sana. Sasa sijajua kama mtamwekea stuli hapa au ataona watu. Mungu awabariki.
Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Kipekee namshukuru Mungu kupata nafasi na kibali kusimama mbele yako kwa siku ya leo. Ni Bwana. Sema amina. Amen. Sijui nisemeje. Nilikuombea sana ili uwepo, ili upokee ujumbe kutoka kwa Mungu. Haleluya. Amen. Mungu wetu ni mwema. Pigia makofi wale waliokuja siku ya leo. Hata makofi nayo ni shida na mikono ni ya kwako. Piga makofi uliyekuja leo. Hujajua bado. Haleluya. Amen. Cha kwanza huwa napenda kutanguliza swala fulani la amani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapika hata pilau kama huna amani huwezi kuifurahia. Amina. Lakini ukapika mchicha una amani ukafurahia. Haleluya. Amen. Kuna watu wameniita kuvaa leo. Hivyo tu. Sema amina. Kwa hiyo binafsi ninamshukuru Mungu kupata kibali siku ya leo. Shetani ameona wivu akachukua umeme, lakini bado sauti yangu inatosha. Amina. Amen. Tusichukue muda sana, naomba tukamate Biblia. Sijajua Jackson yuko upande gani, atusaidie watu wengine. Jackson. Happiness. Yuko kiteo kingine. Happiness nafikiri yuko atatusaidia. Cha kwanza nilikuwa nataka nikuombe kitu. Najua wiki nzima ulikuwa unaomba Mungu. Unamwambia Mungu naomba useme na mimi. Askofu ametangulia kusema kwamba Mungu ataonekana na Mungu atatembea. Sasa nilikuwa naomba yale maombi uliyoyaomba wiki iliyopita. Ukasema Mungu naomba useme na mimi. Hebu basi utembee kwenye hayo maombi. Mungu atasema na wewe. Sema amina. Tuko kwa kusudi la Mungu na tuko kwa mpango wa Mungu, kanisa la Yerusalemu mpya. Kuna kitu Mungu ametuagiza kukifanya na tutakifanya kwa uaminifu. Sema amina. Amen. Haleluya. Leo nina somo moja ambalo natamani tutembee nalo mpaka mwisho wa ujumbe huu. Kichwa cha somo unaweza ukaandika, andika tu. Andika tu itakusaidia. Kichwa cha somo unaweza ukaandika imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Haleluya. Haleluya. Amen. Imani huja kwa kusikia. Ulisikia kwamba kuna kanisa la Yerusalemu mahali hapa, ukasikia tu, ni maneno uliyasikia, lakini ukafika. Kusikia na imani ni vitu viwili tofauti. Kusikia ni jambo moja, lakini pia kuchukulia hatua kwenye imani ni jambo jingine. Na ndio maana baada ya imani unatengeneza kitu, matendo. Ndio maana Biblia inasema kwamba imani pasipo matendo imekufa. Lakini cha kwanza ni kusikia. Haleluya. Haleluya. Acha nisiulize mbingu kwa ajili yako, na niseme na ardhi, niseme pia na hewa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya anga la leo, nakushukuru kwa ajili ya hewa. Asante kwa ajili ya ardhi, asante kwa ajili ya kila majira ambayo Bwana umeyakusudia siku ya leo. Asante Mfalme wa amani kwa sababu liko kusudi lako mahali hapa. Maana kwa akili zangu nilikuwa najua kwamba leo nitakuwa Melelani, lakini Mungu imekupendeza leo kuwepo hapa Yerusalemu mpya. Ninajua Bwana una kusudi na mwanamke huyu, una kusudi na mwanaume huyu. Najua Bwana iko Hapa Baba, tuweze kushiriki maneno haya ya uzima. Libarikiwe jina lako Yesu, ukatusaidie, ukatupe neema ya kuelewa sawa sawa na ahadi zako. Ninafunga kila mawazo mabaya, ninafunga kila fikra zote za kuzimu, yale mapepo yanayomvaa mwanamke anawaza tofauti na mapenzi yako, anawaza na tafasiri kwa ubaya, ninayafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungulia malango mengine ya kimbingu yakafunguke kwa mwanamke huyu, yakafunguke kwa mwanaume huyu, yakafunguke kwa kijana huyu. Siku ya leo ikawe siku ya furaha na ikawe siku ya mabadiliko. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Yes. Basi naomba wale ndio watamka wanaosoma kama mashine wakamate Biblia tuweze kusoma maandiko, maneno ya uzima. Naomba mtu mmoja atafunua kitabu cha kwanza kabisa kuanzia kitabu cha Warumi. Warumi ile sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Haleluya. Hebu andaa fahamu zako. Mungu anataka kutembea. Mungu anataka azungumze. Kuna majira na yasubiri. Na uona mkono wa Mungu. Acha mazoea. Kila siku nikisimamaga nakataa roho ya mazoea. Acha mazoea. Haujajua Mungu anaongea na nani au Mungu amekusudia mtu gani aweze kukuvusha mahali unapopitia. Haleluya. Warumi, naomba aliyepata atusomee.
Warumi 10:1-17.
Amen.
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili niwaokoe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu.
Warumi dada. Warumi 10 mstari wa 17.
Mstari wa Warumi sura ya 10 mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Hapo tu mtumishi, tulia kidogo. Tutanivumilia.
Nakuvumilia.
Haleluya. Nampenda Yesu, amenipa neema. Sipige makofi tu. Sifurahi tu. Haleluya. Mwanzoni nilikwambia andika kichwa cha ujumbe wetu, imani huja kwa kusikia. Ndio maana nikakwambia ulisikia kwamba tuna huduma hapa na ukaja kanisani. Maana yake ulisikia. Sasa nataka nizungumze kwa habari ya kusikia. Kuna watu watatu tutawazungumza watatusaidia kuchochea imani kwa habari ya kusikia. Mungu alipomuumba mwanadamu akamtengenezea mazingira ya kusikia. Alikuwa na kusudi. Kuna kusikia na kuna kuona. Utanielewa tu. Najua Roho Mtakatifu atakusaidia. Kuna kusikia na kuona. Lakini unaweza ukanyima basi macho lakini ukawa na nini? Na masikio. Tuna mtu wetu mmoja hivi anakuja hapa, anasikia ibada inaendelea, anatembea anakuja hata kama haoni. Haleluya. Si unanielewa? Si unanisikia? Sasa Mungu anakusudi kukupa masikio. Ndio maana mwanadamu jinsi alivyotengenezwa, ametengenezwa kwa aina mbili. Kuna mwanadamu wa nje lakini pia kuna mwanadamu wa ndani. Haleluya. Na yule mwanadamu wa ndani pia amekamilika. Ana masikio ya ndani na ana macho ya ndani. Haleluya. Haleluya. Ngoja nimsihi Roho Mtakatifu atulie kidogo ili unielewe. Tukichemka hapa hapata kucha. Sema amina. Nampenda Yesu maana ananipenda. Haleluya. Oh, haleluya. Sasa turudi kwenye pointi. Imani chanzo chake ni kusikia. Wiki hii umesikia nini? Ulisikia nini? Ulisikia vitu vingi sana. Lakini sio kila kitu ulitengeneza kitu fulani kinachoitwa imani. Sifikiri ulisikia tu vikapita hivi. Lakini kuna kitu muhimu ulikisikia kwa kitengenezea kitu imani. Na sasa hivi huenda umeanza kufanyia pia ili uweze kupata matokeo kwenye ile imani yako. Haleluya. Si ni kweli? Si ni kweli? Hujanielewa vizuri. Kuna mtu mmoja natamani tumjifunze na tujue faida aliyoipata kwa habari ya kusikia. Kama uko hapa mwambie mwenzako, naomba utulivu. Hujajua nguvu tunaotembea nayo leo. Tumechoka kuwa na wokovu wa vuguvugu. Haleluya. Tumechoka kuwa na wokovu wa mazoea. Haleluya. Tunataka tumhubiri Yesu na Yesu aonekane. Sema amina. Tukiwa tumeokoka kwetu, tukipita mahali watu waseme yuko Mungu kwa yule mtu. Haleluya. Lakini kuna shida inatufanya tuwe hivyo. Na leo tunakwenda kuivunja kwa jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Sasa ngoja nataka tumsome mtu mmoja ambaye pia alipata faida kwa habari ya kusikia. Yamkini hakuwa na macho lakini alisikia. Na baada ya kusikia nini kilitokea? Twende kwenye kitabu cha Mathayo. Msomaji, naomba unisomee upo eh? Mungu akubariki sana. Naomba tusome kitabu cha Mathayo sura ile ya 20 kuanzia mstari sura ya 20 kuanzia mstari wa 29 mpaka 34. Haleluya. Oh, Leo sema amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Matendo sura Mathayo sura 20 mstari wa 19, 20 na 21.
Mathayo, Mathayo, Mathayo.
Neno la Mungu linasema hivi: kisha watampeleka kwa mataifa wapate kudhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Mstari wa 20.
Mathayo. Mathayo, jamani, ni shida ni umeme au? Bwana Yesu tusaidie.
Mathayo 20 mstari wa
Mathayo sura ya 20.
sura 20 mstari wa
Ha. Shetani wewe ni muongo.
hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata.
Ehe.
Mstari wa 30. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema.
Ngoja ngoja kidogo. Rudia tena, rudia tu kidogo.
Mstari wa 30.
Ehe, twende.
Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia
Yes. Waliposikia.
ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mstari wa 20 wa 31. Mkutano wakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Haleluya. Kaa kidogo mtu wa Mungu.
Amen.
Nimezungumzia kichwa cha somo, imani huja kwa kusikia. Tuko pamoja eh? Imani huja kwa kusikia. Tumejifunza hawa watu. Utanielewa? Twende taratibu, nipe tu muda kidogo. Sina maneno mengi, lakini usikae kwa hasara ili upokee kitu. Ningetamani kile kikao cha nje kivunjwe kije ndani. Saa ya Mungu anatembea, ni vizuri tumheshimu pia. Haleluya. Kama hawako kwenye safari ya baba, basi waingie kwenye ibada. Ni aibu kubwa sana viongozi kukaa juu wakati wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumejifunza kwa habari, kichwa cha somo kinasema imani huja kwa kusikia. Nilikwambia kwamba iko faida ya kusikia. Nikakwambia natamani tuwajifunze hawa watu ambao walisikia. Walipataje faida? Walikuwa hawaoni. Walikuwa hawana macho, ni vipofu. Wakaishi hivyo na wanadamu waliozoea kuwa kama vipofu, na matokeo yake wakasikia. Haleluya! Ukose kitu kimoja uwe na kitu kimoja, mtu wa Mungu. Sema amina. Ukose kitu kimoja uwe na kitu kimoja, hicho kitu kitakusaidia wewe kupata vitu vingine. Haleluya. Alifanyaje? Wakasikia sauti. Yamkini nikipiga ile picha nikiangalia, sijui sasa napita upande huu. Sasa kwa sababu hawaoni, ibidi tu wapige kelele. Yesu mwana wa Daudi turehemu. Yamkini wanasikia tu sauti ila hawajui. Ila nini kiliwasaidia? Kusikia. Amen. Nije kwenye point, hujanielewa bado. Kusikia. Tumekuwa na wokovu wa ajabu sana. Tumekuwa na wokovu ambao Mungu akituangalia mbinguni, Roho Mtakatifu anaugua. Tuna masikio lakini hatusikii. Matokeo yake tumeishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Matokeo yake tumefanya vituko vya ajabu ajabu. Sikia. Tumesoma kwa habari ya vipofu. Wakati mwingine vipofu walipopiga kelele, ule mkutano waliwanyamazisha. Kuna watu wengi wakati mwingine unaweza kuwa kwenye maombi, sijajua ni wapi unanyamazishwa, sijajua ni wapi unamuomba Mungu kitu fulani lakini unanyamazishwa. Lakini ni nini tunaipata pointi kwa vipofu? Hawakuwasikia wanadamu. Haleluya! Hawakumsikiliza mwanadamu yoyote, walizidi kupaza sauti. Kwa nini? Walikuwa wamechoka na upofu. Sema amina. Walichoka kupelekwa kukojoa. Wakati mwingine wajisaidia haja ndogo, anajua yuko peke yake, kumbe wanamchungulia, hajui chochote. Alivaa nguo ambayo hajui rangi yake. Chukia upofu, mtu wa Mungu. Sema amina. Unaweza kuwa umeokoka hapa lakini ni kipofu tu. Ndio maana uongo kwako ni kawaida. Haleluya. Haleluya. Ndio maana uzinzi huogopi. Kwa nini? Hauna macho ya rohoni. Sema amina. Sema amina. Ngoja nikwambie kitu. Juzi nimepokea unabii kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya madhabahu. Nitaisema tu, tumeshatangaza vita. Tumejifunza. Unajua kanisani tuna watu wa aina hizi tatu na huwa hatuwaogopi. Mtu wa kwanza kanisani ni mtu yule ambaye yeye anakuja kanisani kumwabudu Mungu. Akiwa nyumbani anamuomba Mungu. Akiwa mahali popote anamtaka Mungu. Alafu huyo mtu hanaga kiburi wala hana madharau wala hana vitu fulani fulani. Kwa nini? Anamjua Mungu wake na anatamani kufanya yale ambayo Mungu anamtuma kufanya. Halafu huyo mtu ukimkuta kanisani, hata kama angesimama mtu mdogo sana, yeye tabia yake alimuomba Mungu wiki iliyopita. Alipomuomba Mungu wiki iliyopita, alimwambia Mungu, nikienda kanisani Na mimi. Kwa hiyo yeye fahamu zake amejiandaa tu Mungu aseme na yeye. Haleluya. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili amekuja kanisani lakini yuko kwa sababu ya company. Kuna mtu mmoja anacheza dance vile anacheza, yeye akija tu kanisani, na ndio maana fuatilia waimbaji. Waimbaji walio wengi akishamaliza kwaya anaenda nje. Kwa nini? Havimuhusu vitu vingine vilivyobaki. Amekuja tu kwa sababu hiyo. Mwingine nao anakuja kwa sababu ya company. Mwingine nao anakuja kwa sababu tu askofu asinione nimekosa kanisani, ngoja niende. Hajamjua Mungu. Huyo ni mtu wa pili. Na mtu mwingine wa mwisho ni mtu ambaye anakuja kazi yake ni kukosoa. Tunaona nimefunga hivi. Haki ya nani kesho ni historia kule mtaani. Ni kazi yake yani. Si tuseme ukweli tupone. Haleluya. Haleluya. Ukimwangalia kesho atakuwa na alikuwa amevaa soksi, alikuwa amevaa na wigi, alikuwa amevaa na mimi nimevaa makusudi. Haleluya. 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 Acha mjue Mungu wewe. Acha kupoteza muda, mjue Mungu. Alafu iko hivi, kama hutaki kuokoka, jamani hujalazimishwa. Unazini na Waafrika, sikazini mpaka na wazungu. Haleluya. Kafanye sawa sawa ili ulipwe sawa sawa. Unapoteza muda wa nini? Unapiga umbea mdogo mdogo. Nenda kapiga kabisa uka na bango. Wanakuja wanajifunza kwako. Inachukiza, inaumiza sana. Tunapoteza muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule dada ametoa, tukumbuke point. Imani huja kwa kusikia. Sijajua hata hapa nilipofika unasikia nini na unajenga imani kwenye nini. Mimi sijui, lakini nafikisha ujumbe. Yule mtu ametuma unabii akasema tulishakuja kusali naye hapa kanisani kama mara mbili hivi. Lakini alisema unabii ambao uliniumiza moyo na nilishaufikisha kwa askofu. Anasema hapa kwenye hicho kibaraza cha hapo kulikuwa na shimo. Na hapa kulikuwa pako vizuri, yani pako pako tu, pako pako tu, ajabu ajabu. Lakini madhabahuni kulikuwa kumetengenezwa vizuri, kuna tiles pako vizuri. Lakini askofu hakuwepo. Alikuwa ameenda nyumbani kwake. Yule mtu akauliza askofu yuko wapi? Akasema, mwingine akamwambia amechoka. Anawasaidia watu hawasikii, ameamua aende akapumzike pale nyumbani. Lakini pia kulikuwa na makundi matatu. Nitakwambia tu kwani nakuogopa. Amina. Na kazi moja tu niseme kweli niende kwa baba yangu. Haleluya. Tumepoteza mengi kwa sababu ya kusema kweli. Sema amina. Kulikuwa na makundi matatu. Kundi la kwanza lilikuwa la wababa. Yule dada akasema kulikuwa na wababa amekaa upande huu, nao walikuwa kijadili mabaya juu ya askofu. Kama unajijua ubadilike. Haleluya. Huyu mtu hakujui hata sali mara mbili tu. Ingekuwa ni mimi ningekwambia nimeona, kwani ungefanyaje? Si ni kweli ndicho nilichokiona. Lakini pia kulikuwa na kundi la wanawake walikuwa wanajadili mabaya kwa ajili ya madhabahu. Lakini pia kulikuwa na kundi la vijana. Haleluya. Haleluya. Wale vijana kwa jinsi alivyoona, aliwaona ni wachafu. Tumeoga hapo, kwani wewe ni msafi? Si msafi hapo. Kwani wewe uchafu unazungumza ni wewe? Umepiga kabisa suti, umepaka na perfume kabisa, uko vizuri. Lakini walionekana vijana walikuwa ni wachafu. Tena kama vile watu waliotoka kukata mkaa na kubeba mizigo, kama vile alisema walifananishwa kama makonda. Ukipanda kwenye haisi, sisi tunaopanda haisi, Mungu atanipa gari langu tu. Najua Mungu atanipa gari langu. Kwani hata leo si hata unaweza kukuja tu kazi. Haleluya. Konda gari likajaka kuwekea hivi, ukawa uko hapa, utatamani hata nishukie pale. Na tunaomba serikali wasaidie. Ndio wanapata muda wa kuoga pia, si ndio? Akafananishwa na konda na dereva toyo. Kuna dereva toyo, nafikiri wanakesha hata usiku sasa, ile koti linamziwia. Hasa taarifa litakauka saa ngapi? Kwa hiyo walifananishwa vijana hivyo. Mnipende msinipende, nafikishia ujumbe. Sema amina. Haleluya. Kwanza tena hivyo Biblia inasema sikuleta amani duniani, nimeleta upanga. Wale wa Yesu tu watakupenda, lakini wale ambao hawana Yesu hapa mpaka hapo wameshajaza kwenye ubongo wao. Bwana Yesu atusaidie. Tukumbuke pointi, imani huja kwa kusikia. Haleluya. Sasa tumejifunza nini kwa habari ya vipofu? Walikuwa hawana macho ni kweli, lakini walikuwa na masikio. Ni nini kiliwasaidia kupata vitu vingine? Ni baada ya kusikia Yesu anapita, wakazamilia kwenye mioyo yao, wakasema acha na sisi tuende, wakatembea. Hata kama walikata tamaa. Sikia, kuna watu wengi wako hapa, sijajua ni nani yuko hapa ambaye anaomba, wakati mwingine anavunjwa moyo, anaenda kanisani anafunga mpaka ameambiwa umekonda, anaambiwa vitu fulani fulani. Hao ni wavunja moyo, walikuwepo hata wakati wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Wananitia moyo wale vipofu, walizidi kupaza sauti. Wao kujali mambo yao. Yeye tuambia tunapiga kelele, lakini sisi tutamwita Yesu. Kwani nimekuita wewe? Hivi kweli? Hivi au tuseme tu ule ukweli. Si ungesema ungeonea huruma.
Kwamba Yesu anapita anafanya mambo fulani. Basi waacheni na wao wakamsaidia hata wao kupiga kelele kwamba Yesu mwana wa Daudi warehemu hawa. Lakini mwanadamu kama alivyo alizidi kuambia acheni bwana, mnapiga kelele. Mnapiga kelele. Wakati mwingine yamkini wamekuvunja moyo. Paza sauti kwa Bwana usiogope. Haleluya. Haleluya. Iko siku tu Mungu atasema njoo mwanangu. Iko siku atasema nimesikia sauti yako. Baada ya kuwa wameitwa, historia ya upofu ilibadilika. Haleluya. Historia kama ni vipofu ilibadilika. Baada ya Yesu kusikia nini? Kilio chao. Ngoja nikwambie, ulichoko nacho ndicho kitakusaidia. Sikia nikwambie kitu, hatuna muda tena wa kupoteza. Ngoja, kuna mfano mwingine natamani nikupigie mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa. Ulicho nacho ndicho kitakusaidia. Sijajua na nini. Kipofu alikuwa na macho, alikuwa na masikio yakamsaidia kuona pia. Kilichomsaidia ni kusikia. Wewe una nini? Imani huja kwa kusikia. Ni nini umekisikia? Ni nini umekitengeneza kwenye masikio? Au uko tu ndio Biblia inasema kwamba una masikio lakini hawasikii. Unakuja tu unakaa hapo na matokeo yake unaenda nyumbani. Ukiambia kubadilika ni yule yule. Umbea bado ni ule ule. Hivi Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bado unanipenda jamani. Nimetuma. Sasa nimetuma, sasa nitafanyaje? Ngoja tu nifikishe ujumbe. Haleluya. Naomba tumsome mtu mwingine. Msomaji wa neno, naomba tusome kitabu cha Luka sura ya 4. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15. Naomba tusome. Kuna habari za mtu mwingine tupate, lakini ukumbuke pointi yetu na somo letu, imani huja kwa kusikia.
Luka 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Luka
Luka 4 kuanzia mstari wa kwanza.
kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani.
Kutoka sorry. Kwa nini? Kutoka, mtu wa Mungu. Naomba tusome Kutoka kwanza.
Kutoka
Sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 15.
Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako umshike mkia. Akaunyoosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kuisikiliza sauti yako, basi yatoe maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kuwa kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Endelee.
Amina.
12.
Tulia kwanza kidogo, mtu wa Mungu, usichoke. Tulia. Nitarudi kwako. Hii ni habari za Musa. Sipoteze point, imani huja kwa kusikia. Musa alimsikiliza Mungu. Mungu alikuwa amemuita Musa. Kuna watu ambao wakati mwingine wanamtaja Mungu lakini pia hawamjui Mungu. Kwamba huyu Mungu mimi kwa kuna mahali fulani namuita Mungu huyu ni dikteta. Ni wa ajabu sana. Nikuulize swali. Mungu ndiye aliyewaumba wale vipofu vile. Kwa nini walijikwaa, walienda hivi, walipelekwa vile hawakufa? Kwa nini Mungu hakuwaponya kiwa bado wadogo? Mungu alikuwa anasubiri kwanza wanadamu wawajue, waseme kwamba hawa ndivyo walivyo. Kama unavyojulikana tu, kuna wakati mwingine anasema wewe ukoo wenu, wanaweza kujadili ukoo wenu hauolewi, ukoo wenu kwa moja. Yaani kuna mahali Mungu anasubiri. Ngoja, narudi. Hujanielewa. Mungu wakati mwingine anangoja wanadamu waseme. Mungu ndiye aliyemuumba yule kipofu akawaumba vile. Lakini alisubiri baadaye watu wakishasema na ile muda kweli.
Ili Mungu tuweze kupata ushuhuda na watu wamuone Mungu ni mkuu sana. Haleluya. Mungu ananipenda.
Hapa sasa ujiandae. Haleluya. Haleluya. Nitapunguza bwana sauti, sitapiga kelele sana. Cha msingi amani. Kama kuna mtu anatashwishi na mimi, ili usipokee, naomba unisamehe tu. Haleluya. Hamna kitu kizuri kama amani. Sasa turudi kwenye neno la Mungu. Iko hivi, Mungu ana tabia zake. Yaani Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Ndiye aliyemuumba yule kipofu, akamtengeneza vile, lakini kuna kitu alikuwa anatengeneza pia kwa wanadamu. Kia, tumesoma kwa habari za Musa. Musa anaambiwa na Mungu, nenda kawachukue wana wa Israeli. Musa anajitetea, anamwambia Mungu. Anaanza kumwambia hivi, Mungu, si wewe mwenyewe ulinitengeneza, unajua kabisa mimi sijui na siwezi kuongea vizuri. Wataniaminije? Wewe mwenyewe unamjua yule mtu jinsi alivyo. Hivyo unanitumaje Mungu? Lakini Mungu akamuuliza maswali. Hivi wewe Musa, si mimi nilikutengeneza? Si mimi nilikuumba? Si mimi nilikufanya kama ulivyo? Sasa unawaza. Haleluya. Anamtia moyo Musa. Lakini Musa alikuwa anawaza kama vile tu hata wewe huendi unawaza. Hata leo kuna mawazo yako kwenye akili yako. Askofu amesafiri. Sasa kwa nini hajampa hata James? Maana angempa James ahubiri bwana. Maana angefanya 1 2 3. Au wakati mwingine nasema jamani, sasa hivi nimesema, nasema jamani, anahubiri vizuri lakini angekuwa mrefu kidogo, angekuwa yuko mazingira gani? Ni mwanadamu tu. Haleluya. Haleluya. Ni mawazo ya mwanadamu na huwa hayapingwi, lakini acha nikwambie, Mungu ana tabia zake. Mungu alimtengeneza mtu kwa sababu zake. Alafu Mungu ana tabia moja, alimtengeneza kipofu kwa wakati wake, lakini pia akamtengeneza Musa kwa wakati wake. Tutasoma mpaka pale mwisho, mtumishi wa Mungu atasoma, lakini mpango wa Mungu ana kitu kimoja tu, hataki Mungu umzoezoe, na Mungu hapendi wewe afanye kama unavyotaka. Angeweza kumtumia yule mtu mwingine. Musa akaendelea kusoma pale mwisho. Soma mtu wa Mungu, soma. Soma kidogo.
Musa akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma.
Musa akasema, nakuomba mtume huyo huyo.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya
Akasikia hasira. Oh, haleluya! Bwana akasikia hasira, sema mtu wa Mungu.
akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini? Kumbuka imani huja kwa kusikia. Ndilo somo letu. Lakini hapa tumehama kidogo, lakini ni ndani ya pointi. Iko hivi, Musa alijitazama kama wanadamu wengine. Alikuwa na ule moyo tu wa kibinadamu. Akataka kumshawishi Mungu. Akamwambia Mungu, unaonaje ukamtuma huyo huyo mtu? Si umwambie tu huyu mtu peke yake? Mimi Bwana unanijua kabisa. Mpaka nije nimalize. Watanielewa? Mungu akamwambia kuna mtu. Sikia. Mungu akaingiza roho ya unyenyekevu ndani ya Haruni. Akamwingizia roho ya unyenyekevu ndani yake ili kusudi aweze kuvumiliana na udhaifu wa Musa. Ngoja nikwambie kitu. Kwani Mungu alishindwa kuingiza hiyo roho iliyoko ndani ya Musa ikaingia ndani ya Haruni? Lakini kwa nini? Yeye ndiye aliyemuumba. Tafadhali tengeneza mambo yako vizuri. Haleluya. Haleluya. Yeye alitaka kuonyesha uungu wake. Iko hivi. Utamjua mtu wa Mungu, mwanzoni nilishaanza kusema. Utamjua mtu mwenye sura ya Mungu ndani yake. Cha kwanza hana majivuno. Hawezi kumuona kiwete au kilema au mtu mwenye upungufu fulani akawa na kiburi. Ana tabia ya unyenyekevu, maana ana tabia ya baba yake. Lakini ukimgundua mtu ana kiburi, ana majivuno, weka question mark. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie kitu asubuhi ya leo. Mungu alikukusudia upokee kitu fulani. Yamkini kuna mahali umefika tu umeona huwezi. Yamkini kuna mahali umefika tu umesema mimi siwezi jamani. Si bora mtumie tu mtu fulani, lakini Mungu ana sababu na wewe. Na kuna mahali pengine yamkini wamekuvunja moyo. Wamesema umefanya na vya kufanya vyote, lakini wewe hamna kitu chochote. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Mungu ana kusudi na wewe. Ndio maana amekutengeneza. Haleluya. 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 Ulicho nacho ndicho kitakusaidia.
Ukiendelea kusoma habari za Musa, Musa aliambiwa pale kwamba una nini kwenye mkono wako, akaonyesha na fimbo tu. Kumbuka mwanzoni nilikwambia imani huja kwa kusikia. Kilichomsaidia vipofu ni kwa sababu walisikia, hawakuona macho, lakini iliwasaidia wao kusikia, na ili kusikia wakaenda wakapata na vitu vingine. Baada ya kusikia walifunguliwa macho. Baada ya kufunguliwa macho walitembea wenyewe, hawakusubiri tena msaada wa mtu mwingine, hawakungoja tena wavae nguo ambazo hawazioni, walitembea wao wenyewe. Oh, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anakusudi na wewe asubuhi ya leo. Haujaja kanisani bure, anataka kuinue, anataka kutumia, hataki kutumia mwingine, anataka kutumia. Piga makofi kama mnanielewa. Haleluya, haleluya. Musa akatafuta sababu, lakini Mungu alipomwambia una nini, akasema nina fimbo tu. Sikia nikwambie kitu, ile fimbo alikuwa nayo anachungia ng'ombe, hakujua kama kungetokea mlango. Ukiendelea kusoma yale maandiko, na maandiko mengi, ndio maana nakatakata mengine sitakasoma. Kuna maandiko mengi natamani tusome tu ili tuelewe. Imani huja kwa kusikia. Natamani Jumapili inayokuja uje kuwa mtu mwingine. Uje masikio yako ya ndani yamefunguliwa. Uje na macho yako na vile ulivyokuwa hauna vimetokea. Haleluya. Haleluya. Yamkini huna hivi, ngoja nikwambie kitu. Wakati wale vipofu wanaambiwa nyamaza, hivyo na nadhani ni nyamaze, kwa mfano mimi ni nyamaze kumtumikia Mungu, ni nyamaze kuomba, niendelee kukaa kwenye ile nyumba ya pride kweli? Hapana, nitazidi kupiga kelele. Hata kama utanicheka na nitaomba sana, nitazidi kupiga kelele. Haleluya. Haleluya. Na wewe sijajua unapita wapi. Yamkini wokovu wako umetukanwa sana. Yamkini unapoomba mpaka wengine. Kuna kipindi tulikuwa wakati tunaomba mimi na watoto wangu, mtu mmoja alikuwa nyumbani kwangu anaweka wimbo kwenye simu yake. Yaani mnachanganyana tu. Wewe unaimba, mnaomba, yeye anaweka nyimbo, wakati mwingine anaamua kupiga simu tu kwa watu. Kwa hiyo haisikusumbue moyo, sema amina.
Amen.
Umetafuta mtoto wa kiume, usikate tamaa, Mungu anafanya. Haleluya. Kuna mahali unapita pagumu, usikate tamaa, Mungu anafanya.
Amen.
Haleluya. Kuna kitu tu anangoja ufanye. Kuna mahali anangoja tu waseme kwanza. Haleluya. Kuna mahali anangoja waseme, anangoja wakuseme kwanza, wakujadili kwanza, wamalize yote, halafu Bwana aseme. Haleluya. Haleluya. Sasa angewafungua wale vipofu wakiwa bado wadogo, nani angejua? Huu ushuhuda usingekuwa na nguvu kwetu, si ndio? Haya, angemtumia Haruni kama singemtumia Musa. Hivi leo tungekuwa na ujasiri sisi wengine dhaifu jamani? Si tungesema ungetumika watu fulani fulani. Haleluya. Lakini nataka niseme na wewe asubuhi ya leo. Imani huja kwa kusikia. Una kitu gani kwenye mikono yako? Ni nini ulichoko nacho kitakachokusaidia? Wanadamu kama wanadamu wana mambo mengi. Sikia nikwambie kitu. Kuna ushuhuda huu, ngoja niutoe tu hapa katikati. Vijana mpo? Hawapo. Vijana mpo?
Mpo.
Haleluya. Na Mungu amesikia. Wapo, lakini kama hawapo. Unajua kuna wamejifikia hatua wamejikatia tamaa. Kuna mahali hawako sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kijana ameambiwa sioe kabla ya wakati, ameshaoa. Ndio maana ukisema vijana anaogopa, ameshakuwa mbaba. Nisamehe, sio wewe, ni naongea na wale kule, wale kule wale. Haleluya. Nasema vijana mpo? Upo. Anajua hata jana alikuwa na ameoa, sasa ni kijana. Nisamehe. Haleluya.
Amen.
Sikia, nipende tu, nakupenda. Si ndio? Nakupenda, lakini lazima tukufanyia operation bila ganzi ili ujue uchungu wa operation. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawapenda sana Masai wapo eh? James asinipige rungu. Nilisikia mtu mmoja anasema wanatahiriwa bila ganzi. Lakini wewe unaenda mpaka kwa dogo tunaongeza tena akuchome sindano za ganzi hata mbili. Lakini wao wamejisacrifice. Wanatahiriwa hata bila ganzi. Haleluya. Na leo nataka nikutahiri bila ganzi katika jina la Yesu, na ukubali kutahiriwa.
Amen.
Sema amina. Hii haiko kwa wanaume wala kwa wanawake.
Amen.
Biblia inasema kwamba na mioyo yenu itahiriwe. Haleluya. Utoe mikovu ya moyo wako, moyo wako uwe safi mbele za Bwana.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tutahubiri hata kwa kupaa juu, upende usipende. Ngoja nikupe hii historia kidogo. Ni ushuhuda lakini unajenga. Kuna kijana mmoja wakati fulani alichumbia msichana. Naongea kwa habari ya imani huja kwa kusikia, na usijidharau kwa kile ulicho nacho. Narudia point ili kusudi nielewe kwenye ushuhuda. Bartimayo nani, vipofu walipona kwa sababu ya masikio, lakini hawakuwa na macho, ila wakapata macho na mambo mengine akaendelea. Nataka niongelee ushuhuda huu, utakujenga hata wewe.
Sikia, yule kijana akamchumbia binti wa balozi. Yule balozi alikuwa anafahamika pale mtaani, ni mtu maarufu sana. Lakini alivyomchumbia yule binti, yule kijana alikuwa ni machinga, muuza urembo. Urembo, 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 urembo. Vijana mpo? Si umesikia wewe mwenyewe. Hivi niliongea uongo sisi? Vijana mpo? Kama mnajiamini sema nipo. Haleluya. Biblia inasema nimekuandikia kijana, maana unazo nguvu za kumshinda yule mwovu. Wewe una nguvu. Mungu amekupendelea. Haleluya. Sasa yule kijana alikuwa anauza zake urembo. Urembo, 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 anaenda zake, si unawajua eh? Nampenda sana. Sasa yule dada wakaanza, imani huja kwa kusikia. Wakaanza wadada, hivi na wewe kama huyu dada jamani. Hey jamani, unachumbiwa na muuza urembo? Baba yako jamani anavyofahamika hapa mtaani. Hivi hata siku ya harusi yetu anatokezea eti yule kaka muuza urembo anafahamika kila mahali. Hivi uone hata aibu? Imani huja kwa kusikia. Yule dada naye akaanza kusema kweli mbona kweli. Akijiangalia huku panalipa na nini, akasema hivi kweli kabisa nachumbiwa na yule dada kaka muuza urembo. Akaanza kukwepa. Akimpigia dada sasa hizi salamu. Vipi vipi vipi? Kwani kuna nini? Akaanza kulikoni? Bwana wewe, mimi naona tu tafuta mtu mwingine bwana. Mimi bwana, mimi mpaka hapa yani mimi hata sielewi, yani kichwa hakisomi. Si unajua Esther ndivyo nasemaga. Haleluya. Kwamba natafuta namna ya kumkwepa kwepa. Tulipitia vijana jamani, hata sisi tulikuwa wajana. Kwani tumekuja kuwa wazee tulikuwa hivi hivi? Hata bibi alikuwa yule bibi pale alikuwa ni binti eti. Msituzalau tu tulikuwaga hivyo. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema amina.
Amen.
Yule dada akamkwepa yule kijana, akamwacha hivyo alivyo. Yule kijana akasononeka, akaumia moyo, akatafakari, lakini akasema okay. Anyway, siku moja akiwa ametulia tu anapanga zake ule mboka kwenye kale kakidude ya bebe, marafiki zake wakaja, akamwambia vipi bwana, unaendeleaje? Wanadamu, wanadamu. Mwanadamu ukimwangalia vizuri, toka kwenye wanadamu unaenda kwa Mungu. Haleluya. Utaishi kwa amani sana ukiwa umwangalie mwanadamu. Sema amina.
Amen.
Akaja yule kaka mwingine akamwambia, vipi mbona umepoa? Akamwambia hamna bwana. Mnaendeleaje na uchumba wenu? I say, yule unajua alimwamini. Akamwambia yule binti bwana kanitema bwana. Kaniacha ise jamaa yangu hapa, nimebaki arono tu jamaa yangu hapa, nimebaki roso tu yani. Yani hapo naponea siwezi. Ambia kwa nini? Akamwambia kwa nini? Akamwambia sasa amesema mimi ni muuza urembo bwana. Sasa mimi muuza urembo tena ni mwanamke mtoto wa balozi bwana. Nimeonekana kwamba sifa kabisa, lakini na wewe hebu jiangalie hata wewe. Unajua kuna maneno akizungumza hata mwenyewe ukijiangalia yanakuingia eh? Si ni kweli eh? Na wewe witness, na wewe unene wa namna hiyo unakuwa kwaje? Akamwambia na wewe hebu jiangalie na wewe. Hey, hivi jinsi ulivyo unaweza kumuoa yule dada kweli? Hivi unaweza kumuoa hata wewe mwenyewe? Hebu jiangalie muuza urembo na akajiangalia akasema hivi ni kweli? Akasema basi bwana poa bwana, haina noma. Sawa, maisha kaendelea. Lakini yule dada akaja akachumbiwa na kijana mmoja ambaye yule kijana kaka yake alikuwa ni rubani wa ndege. Wadada mpo? Mnafuata pesa tu, hamuulizi Mungu wala hamwangalii mambo ya kesho. Unaangalia tu hapa. Sikia nikusaidie. Yule dada akachumbiwa na kaka mmoja ambaye ni kaka yake ni rubani wa ndege. Sasa si kuna pesa, kwa hiyo anahudumia ndugu zake, anahudumia ndugu zake. Yule kijana alikuwa na duka fulani, ana maisha yake mazuri. Naomba unielewe, itakusaidia. Kama si wewe kwa watoto wako, itakusaidia sana. Itakusaidia wewe kijana, uniangalie tu. Wewe niwekee bifu tu, lakini itakusaidia. Haleluya. Na kama kulikuwa kuna kitu umekifanya, badilisha, change your mind. Yes. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, tutahubiri tu, hata magani tutaenda tu. Kwa hiyo tutasema because yes, I don't know. Welcome. Yes, nikisikia welcome sinaenda, sinajua nimeitwa. Naambia don't worry, sinajua nimeambiwa nijipe moyo au nitulie si kidogo eh. Naambia wait wait, naambia nisubiri, si ndio? Sasa injili haijaenda, si tunaipiga tu. Hallelujah. Hallelujah. Sasa yule dada akaanza. Kwanza yule tunakumbuka amechumbiwa na mdogo wake na mwenye rubani wa ndege, pesa ipo, kiburi kikaanza. Akaanza sasa na yeye kutembea kama mdada, si hela zipo. Lakini ngoja nikwambie. Siku moja Mungu sio Athumani, watu wanaongea na wala sio Abdala. Siku moja yule kaka anauza zake urembo. Urembo, urembo, urembo hapo, pata urembo wewe, chukua urembo. Mtu wa Mungu, urembo, urembo. Hapa na hapa akakutana na wazungu. Wale wazungu, mzungu mmoja hapa akapenda kitu fulani. Akakipenda kile kitu akachukua, akamvalisha, akamtengenezea, akampa, akafurahi sana, akacheka sana.
Cheka sana, akafurahi, akaondoka. Sasa kuna kipindi kingine hata sisi wauza mboga, wakati mwingine wauza mitumba tupo, wauza vitenge tupo. Ukipita mahali ukakuta mama amekaa alafu akakungisha wawili watatu, si kesho narudi? Si useme amina kama ni kweli? Si kesho narudi?
Amen.
Na yeye yule kaka siku nyingine tena akapita pale, akakuta kuna wazungu sasa wameongezeka na wadada na nini, wakamungisha kamungisha kamungisha, wakagonga tano nini. Haya, kibaya zaidi wakamchukua pamoja. Hey, wakaanza kutembea na wazungu. Mzungu mmoja kavaa na akasema nembo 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 nembo. Sasa Waafrika ni wazuri sana na wapenda. Walivyoona yule Mwafrika yuko na wazungu, unajua hata mtu alikuwa hataki kununua na nunua tu. Wakanunua tu. Kwa hiyo yule mzungu akatumika kama vile bango fulani, ikamchochea. Sasa yule kaka akaona bwana nimepata marafiki, ikawa sasa akizunguka hivi yuko nao urembo, yuko nao. Matokeo yake wakampenda yule kijana. Wakampenda. Mmoja mzungu akamwambia naomba twende kwetu, hebu tukafanye hii kitu kule kwetu. Yule kijana akaenda mpaka Marekani. Alipotoka kutoka Marekani hakurudi tena kuuza urembo tena. Mambo yakabadilika. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya. Sijajua una nini, sijajua ni nini Mungu amekupa.
Amen.
Yamkini una karama ya kuomba tu, wakati mwingine unakata tamaa. Yamkini una karama ya uinjilisti tu, wakati mwingine unakata tamaa na watu wamekuvunja moyo. Vumilia, shika hicho ulicho nacho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wasikuvunje moyo. Akawa tajiri. Halafu yule mwingine naye, kwanza ndege waliokuwa naye ikaharibika. Kaka akakosa nini? Kazi. Akarudi mtaani kama wengine. Ungetamani ujue aliguza urembo kama yule alikuwaje, na mimi nakuacha hapo. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Turudi kwenye pointi. Ni nini nilitaka nikwambie? Nini kilimsaidia Musa? Ukiendelea kusoma habari za Musa, unakutana na Musa kwamba ile fimbo aliyokuwa anaidharau siku zote ndiyo hiyo fimbo iliyomsaidia kufungua bahari pia. Sema amina. Mtumishi wa Mungu soma.
Hallelujah.
Haleluya. Ile fimbo aliyokuwa nayo ilimsaidia pia kufungua njia. Wana wa Israeli wakiona huku ni mlima, huku ni mlima, mbele kuna bahari, nyuma maadui wanakuja, kilichomsaidia Musa ni fimbo. Sema amina.
Amen.
Soma mtu wa Mungu, malizia hapo. Haleluya.
Endelea 16.
Ndio.
Basi Musa akaenda na kurejea kwa Naendelea.
Mstari mmoja tu. Amen.
Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusihi niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa.
Endelea.
Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani. Bwana akamwambia Musa huko Midiani, haya, nenda karudi Misri, kwa kuwa wale watu wote waliokutaka uhai wako wamekwisha kufa. Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri.
Haleluya. Ngoja. Ngoja tusihame pointi. Jumbe wangu wa leo, imani huja kwa kusikia. Katika masomo haya machache kabla tujaendelea mbele, tumeongea mengi. Sijajua umepokea, umesikia nini na unatengeneza nini na unajenga imani kwenye nini. Nimeongelea mambo makuu mawili. Una mwanadamu wa kawaida, lakini pia kuna mwanadamu wa rohoni. Na tuko hapa, tuko kwa sababu ya mwili peke yake, tuko pia kwa ajili ya roho. Sana ni roho tunaitafuta hapa. Ukiona tunagonga hivi, tunaongea hivi, tunatafuta roho yako iweze kupona. Nimeongelea upande wa vijana na kuwatia moyo. Usivunjike moyo. Yamkini umemchumbia yule dada, ameona kwamba wewe ni maskini. Mwache tu, amemwona yule pale anakuruza. Huwezi jua, lakini kama ni mpango wa Mungu, Mungu atafanya kitu fulani. Sema amina. Usikate tamaa, cha msingi tu usivunjike moyo kwa hicho ulichoko nacho. Imani huja kwa kusikia. Sasa sikia, nilikuwa naongelea kwa habari ya Mungu. Mungu ni Mungu aliyewaumba wote. Mungu amekutengeneza kwa sababu kuna kitu anataka kujivunie wewe, kuna kitu anataka fanye kwa ajili yako, lakini wewe usikate tamaa. Sikia nikwambie kitu, hujanielewa vizuri. Musa alifika hatua akajiona yeye hawezi, na kweli kibinadamu alikuwa ni kama hawezi. Hata kama ungekuwa ni wewe uambie kwamba hebu chagua, ungemshawishi Mungu ukamwambia Mungu, naomba hiyo roho uliyoweka ndani ya Musa uiweke ndani ya Haruni, tusipate shida kuelewa. Lakini Mungu akasemaje? Mimi ndio niliyemtengeneza Musa, mimi ndio niliyemuumba, si mimi niliyemfinyanga, na kama ni mimi niliyemfinyanga nataka nimtumie huyo. Ndio maana asubuhi ya leo nakwambia Mungu anataka kutumia wewe. Ni mahali gani unapitia, yeye haangalii kama wanadamu. Nimekwambia tangu mwanzoni, wale vipofu walinyamazishwa. Yamkini kuna kitu unakifanya na kuna watu wamekaa kama wanadamu, kazi yao ni kukukosoa tu na kukunyamazisha.
Ya leo. Naomba tuende kwenye kitabu cha Samueli. Haleluya. Nataka tusome kitabu cha Samueli pia tumtafute mtu mwingine hapa. Haleluya. Sijajua kama umepokea au bado unaendelea kuwa na mawazo na wasiwasi nyingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ana kusudi na wewe. Mungu anataka kitu kutoka kwake. Anataka wewe ufanye mapenzi yake na si mapenzi ya wanadamu. Haleluya. Haleluya. Naomba tufunue kitabu cha Samueli. Oh, nimepoteza point kidogo hapa. Samueli. Naomba tufunue kitabu cha Samueli. Nataka kuongelea habari za Daudi. Daudi alifika hatua, Daudi alionekana ni kitu kisichofaa. Daudi alionekana ni mdogo kuliko wote. Daudi alionekana ni mtu asiyefaa. Daudi alionekana ni kitu tu cha kawaida. Lakini mbele za Bwana Mungu alikuwa ameshamkusudia Daudi. Mungu hakumwangalia mtu mwingine, alimwangalia Daudi. Mungu alitaka Mungu afanye kitu juu ya Daudi. Kwani wapo ndugu zake, lakini alitaka tu Daudi. Alitaka tu Daudi, alitaka tu Daudi. Alitaka tu Daudi. Daudi anakutaka wewe. Ndio maana amekuleta kanisani na hamna wewe. Anakutaka wewe, hamtaki mtu mwingine. Anakutaka wewe, hamtaki mtu mwingine. Haleluya! Okay, naomba tufunue kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza kuanzia ile sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 31. Samueli.
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta, akamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin huko Selsa. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu?
Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna kitu Mungu anataka zungumze na taifa. Taifa ni mimi na wewe. Watumishi ni mimi na wewe. Kuna maandiko mengi nitayaishia tu hapo, lakini Bwana akitupa neema kwa wakati mwingine. Lakini kuna historia moja natamani tuisome hapa ya Daudi. Huyu Daudi ukiendelea kusoma sura ya ngapi ile, nazungumza kwa habari ya Samueli huyo.
Samueli 16 kuanzia mstari wa 7 nadhani.
Hebu soma mtu wa Mungu.
Nasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo.
Rudia tena mtu wa Mungu. Rudia sasa, rudia na wewe usikilize sasa. Sikiliza tu, itakusaidia. Itakusaidia Bwana. Sema tena mtu wa Mungu.
Akasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Amen. Usifute sasa hiyo, usiondoe. Kuna pointi tutaitafuta baadaye. Sikia. Huyu ni Mungu alikuwa anaongea na Samueli. Samueli alitumwa na Mungu aende kwa Yese. Akamwambia nenda kwa Yese, kuna mtu wangu yuko kule. Nataka ukampake mafuta. Ukisoma hicho kitabu kitakusaidia, utaelewa. Akasema nataka ukampake mtu mafuta. Lakini Mungu, kumbuka nimeanza kuambia mwanzo, Mungu haangalii kama wanadamu. Mungu angeweza kumwambia Samueli kwamba ukifika kwa Yese yule mtoto anaitwa fulani. Lakini Mungu alimwacha kwenye mabano, akamwambia wewe nenda. Wakati anaenda pale, Yese aliwaleta watoto aliyowazania. Akimwangalia hivi James anasema huyu mtoto wangu akiwa mfalme hayuko vizuri, lakini Mungu haangalii kama mwanadamu. Halafu huyu Daudi tunayemzungumzia, ambaye tukipata neema tutamsoma habari zake. Daudi hakuwepo. Daudi maandiko anasema kwamba yeye alikuwa machungani tu. Haleluya!
Amen.
Alikuwa machungani, alikuwa anachunga kondoo, alikuwa yuko kule tu, yeye alijoleka, yani walimweka nyumbani kwamba wewe sasa utakuwa ni mmoja wapo wa unatuzalishia tu kondoo. Kazi yako wewe utachunga. Ina maana kama ni mchungaji, hata kaugali kamoto alikuwa hali, ulikuwa kibaki ndio huo ugali anakula na akirudi apita anakula. Alichukuliwa tu kawaida kama unavyochukuliwa nyumbani kwako. Wakati mwingine kuna vikao vinakaliwa na familia, hawakujui. Bwana amekuweka kwa sababu, haleluya. Kuna kitu Mungu anataka afanye juu yako, haleluya. Ndio maana ameruhusu udharauliwe, ameruhusu ushushwe, lakini kuna kitu Bwana atafanya. Sema amina. Leo kuna kitu tunataka tupindue kwenye hii madhabahu yetu, haleluya.
Amen.
Kuna kitu tunataka tumdai Mungu afanye, haleluya. Kuna vitu tunataka tufanye, haleluya. Kuna kitu Mungu anasema anataka afanye, yule atakayekuwa na roho ya Daudi tutafanya leo.
Amen.
Sema amina, haleluya.
Amen.
Rudia mtu wa Mungu, twende.
Naenda kwenye 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Watoto wako wote wako hapa, maana ilikuwa ni kama katafrija, kuna ubwabwa, kuna nyama, kuna nini, kama ile uliyoacha kule nyumbani. Twende mtu wa Mungu.
Naye akasema, amesalia mdogo wao,
Amesalia mdogo wa, amesalia. Yaani kuna sherehe hata hualiki. Kwani angekuwepo hivi tukienda kwenye sherehe tunaacha watoto? Tunaacha watoto, lakini kuna kitu Mungu anataka afanye. Sema tena mtu wa Mungu.
na tazama anawachunga kondoo.
Kazi yake ni kuchunga tu.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Haleluya! Kuna wakati utafika sherehe itanyamazishwa, watasema tusifanye chochote mpaka afike huyu, watanyamazishwa. Haleluya! Nampenda huyu Yesu sana, haangalii kama wanadamu. Tuendelee mtu wa Mungu.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Kama Eva vile.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Asante.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Yes. Tangu wakati ule, haleluya. Kuna kitu, kuna point natamani ipokee. Kumbuka ujumbe wetu, imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo haya nayoongea yote hakuna hata point unayoiandika, unaniangalia tu. Na wewe kesho unatakiwa kuhubiri, unanitazama tu, hakuna hata kitu ambacho kinakuvutia kwamba na mimi kwenye hili niongeze la kwangu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hao ni wale wale tuliowasoma miongoni mwa watu watatu, sio wewe, ni wale wa kule nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunarudi kwenye pointi ya nani? Ya Daudi. Alionekana ni mtu mdogo sana. Kazi yake ilikuwa ni kuchunga tu. Lakini ilifika hatua sherehe haikuendelea wala kazi ile haikufanyika mpaka alivyoenda kuletwa, akawekwa pale madhabahuni, akatiwa mafuta. Baada ya pale kimya ilitokea tu. Nafikiri kwa wakati ule aliendelea tu kuchunga ng'ombe. Kuna kitu nataka nimalizie hapa kwa Samueli huyo huyo. Haleluya. Naomba uanze kujitathmini, wewe ni Samueli? Wewe ni Samueli. Hata kuja kwako tu kanisani kuna watu wanasema yuko wapi? Kapo tu huko Arusha. Hivi huna watoto wengine kwenye hichi kikao labda cha familia? Kapo kengine kako huko Arusha. Wakati wa Bwana umefika kuanzia leo. Ukitoka hapo ukienda pale hawatafanya kikao bila wewe. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Naomba tufunue Samueli huyo huyo. Samueli huyo huyo, halafu kuanzia mstari wa 17. Tuongee sasa habari kwenye kiini chetu cha somo letu. Nafikiri itakuwa ni somo letu la mwisho. Samueli huyo huyo sura ya 17 kuanzia mstari wa 26 mpaka 34. Haleluya. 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 Imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Naamini Wita amesikia kwa sauti, hata yule kaka kule amesikia, Samueli ameshasikia tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Najua imani huja kwa kusikia, umesikia. Karibu mtu wa Mungu.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Ngoja, ngoja kidogo, labda kuna mwingine atasema mbona sasa imekuwa kama vice versa, kutoka kwenye mafuta mpaka kuja huku ni nini? Ngoja nikupe kisa kidogo. Baada ya Daudi kutoa mafuta, aliendelea na maisha yake.
Lakini kuna hii story sasa ya nani? Ya Goliati kutukana taifa la Mungu. Ndio tuko hapo, tunataka tujue. Alitukana taifa la Mungu kwa muda mrefu. Walijikuwepo, walijipanga. Sikiliza kwa makini alafu utajua pointi baadaye. Karibu mtu.
Ninaanza mwanzo.
Anza mwanzo.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu wakisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo
Maana amewatesa vya kutosha, atafanyiwaje?
na kuondolea Israeli aibu hii?
Na kuondolea Israeli aibu, maana alikuwa kwanza anajiamini.
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Mfilisi huyu asiyetahiriwa anawezaje kutukana taifa la Bwana kwa madharau? Haleluya.
Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
Kulikuwa na tuseme ni nini? Kulikuwa na ahadi wameahidiwa, atakayemuua yule Goliath. Kuna ahadi alikuwa ameahidiwa na mfalme ya kumpa. Twende mtu wa Mungu.
Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawa juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa?
Alishangaa kumwona mdogo wake, huyu naye amekuja kufanya nini? Sikia, kamata point. Twende mtu wa Mungu.
Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani?
Ndio maana nikakwambia baada ya kutiwa mafuta aliendelea kuchunga nini? Kondoo. Sema amina. Aliendelea kuchunga kondoo. Twende.
Na kujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako,
Na kujua kiburi chako, anajiamini. Na ubaya wa moyo wako, wanadamu anawaza mabaya.
maana umeshuka ili upate kuvitazama vita.
Umeshuka ili uangalie tunapiganaje uweze kutudharau.
Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa?
Naye Daudi akamwambia, sasa mimi nimekukosea nini kaka yangu?
Je, si neno kubwa hilo?
Je, si neno kubwa atakayemuua huyu mtu anayewatesa?
Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akamtuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake.
Simama kidogo, simama kidogo. Nivumilie tu. Kuwa na amani. Biblia inasema wana amani nyingi ipendao sheria ya Bwana wana la kuwakwaza.
Amen. Amen.
Wakati kaka yake anaumia moyo, kwanza akasikia hasira, kwa nini huyu amekuja kwetu? Alikuwa ameshamjua Daudi ni mtu wa namna gani. Lakini nataka nikwambie kitu, wakati Daudi amefika pale, yale mafuta aliyotiwa wakati ule yakachemka, yakachemka ndani ya Daudi. Akaliangalia taifa, akawaangalia, akaangalia vijana, akaangalia wanajeshi, akasikia huzuni, akasema ni nini? Kwa nini huyu Mfilisti asiyetahiriwa anaweza kulitukana taifa la Bwana? Lakini angalia wanadamu, mwangalie kaka yake, nafikiri umemsikia. Yaani badala afurahie kuona kwamba oh, kumbe kwetu kuna mtu anaweza akafanya kitu fulani. Unajua kwa nini? Wanadamu ndivyo walivyo. Tuendelee, mtu wa Mungu, nitachemka mwishoni. Haleluya.
Amen.
Soma mpaka umalize hapo. Haleluya.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia,
Akaanza kujieleza, wakamhoji maswala, akajieleza ili waweze kukubali. Kumbuka somo letu, pointi ya kichwa cha somo, imani huja kwa kusikia. Haleluya. Ehe, twende.
na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Haleluya. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa, aliyelichezea kanisa la Bwana, anayetesa Yerusalemu mpya, anayeondoa watu kanisani, anayewajaza ujinga, huyu Mfilisti asiyetahiriwa nitamfanya kama yule dubu, nitamfanya kama yule simba. Akaanza kuwahadisia. Haleluya. Leo ndicho kitu tunafanya, sema amina. Twende mtu wa Mungu.
Na Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba, makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Aha. Bwana aliyeniokoa na mikono ya dubu. Mnafahamu, mimi sijawahi kumjua, simjua hata dubu, ila nasikia ni mnyama mkali. Na mikono ya simba ataniokoa na mkono wa mtu huyu.
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Haleluya. Hilo neno tu, enenda na Bwana na Bwana. Askofu ameniambia Bwana yuko na wewe. Siku ya kwanza ya kutamka nije hapa, huu ujumbe haukuwa umeandaliwa kwa ajili yako, lakini Bwana amekupendelea. Ningekuwa sasa hivi niko Melelani. Mimi nikwambia mhubiri wa kimataifa. Kwa nitakwenda tu, nitahubiri, upende usipende. Na hiyo simu yako sijui utakuwa una block, utaniona tu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Huyu ni Daudi, alionekana si kitu. Alionekana ni mtoto mdogo tu, na kaka yake hakujua hata siku moja kwamba huyu Daudi anaweza kaja akatusaidia, na hata mfalme aliyekuwepo wakati ule. Ndio maana akamhoji maswali, akamwambia wewe huyu kijana mdogo tu unawezaje kupigana na huyu mtu? Maana huyu mtu ni mtu wa vita. Sikia nikwambie kitu. Sikia nikwambie, hapa kuna pointi nataka nikwambie. Kuna watu wamekuwa wakifanya vita kwa namna fulani fulani ya kuiga kama wengine wanavyofanya. Wameshindwa kusikia Mungu amemwambiaje kwa habari ya vita. Jifunze na uelewe. Sikia, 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 sikia. Bado hujanielewa bado. Iko hivi, Daudi akajihadisia, akawaelezea, akawaambia lengo la kuwaelezea. Kumbuka somo letu imani huja kwa kusikia. Alitaka awajulishe, awaaminishe, awashawishi, na wao kwa maneno ya Daudi wakakubaliana naye, wakasema ni kweli, mtu kama ulimuua dubu, ulimuua simba, basi wewe nenda na Mungu atakuwa na wewe. Acha nikwambie kitu, na Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Sikia, sikia, shida iko hapa, shida iko hapa, mtu wa Mungu. Yamkini kuna vita umepigana kwa muda mrefu, lakini hujajua bado namna ambavyo Mungu anataka pigane na wewe. Yamkini hata kwenye ibada ya leo Mungu amenituma ili kusudi niweze kupigana na huyo Goliati kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya maneno haya. Yamkini kuna Goliati huko mbele yako, amekuzuia kwa muda mrefu, amekufunga kwa muda mrefu, nawe hujajua bado. Acha madharau, acha kiburi, kubali huyo Goliati apigwe mbele yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Oh, nasikia mafuta yanachemka. Ngoja nikwambie kitu. Kuna kitu fulani, wakati fulani nilienda Duruti. Nilipofika Duruti tukawa tuko kwenye maombi yale ya kutembea. Tulikuwa na rafiki yetu mmoja hivi. Tukawa tunatembea tunaomba, tunatembea tunaomba. Tukakuta mahali kuna kashimo hivi kamechimbwa hivi. Kamechimbwa hivi. Tukawa tunakangalia kale kashimo. Kidogo kijana mmoja, na maana nashangaa vijana mko tu hapa kazi ni kukodoa tu macho kwa wadada. Unafikiri wadada utampata kama hujaomba, na ukimpata utampata atakaye kutesa kama hujaomba. Haleluya.
Amen.
Yule kijana alikuwa anaomba, aliombea mahitaji kama matatu, nilikuwa namsikia anapita tu anatembea anaomba. Matokeo yake akaja mahali tumesimama, akasema vipi jamani, na nyewe mnataka kufanya tendo la imani? Sisi tukamshangaa. Tendo la imani kuhusu nini? Akasema unaona kaka shimo kuna watu wanakuja Duruti wanafanya tendo la imani. Tukamwambia ehe, mimi ni mtu mzuri, napenda sana kusikiliza. Ehe, akasema sio nani ile shimo wanamlaza mwenzao, kisha wanamfunika nguo nyeupe na wanamfukia. Baadaye wanamtoa, wanamwambia hivi, ulikuwa umezikwa, sasa umefufuka. Haleluya. Kuna pointi nataka nikupe, mtu wa Mungu, maliza.
Amen.
Nikiwaka niwake mazima, twende malizia.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika nini.
Aha. Ehe.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
Hey!
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu.
Siwezi. Siwezi, maana Mungu wangu hajaniambia nipigane kwa design hii hapa.
Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao.
Ehe. Yes. Inatosha, inatosha. Mpomo kina yule akasoma. Sio nataka ujue ilikuwa je, na wewe ukasome. Unasoma tu unakuja Biblia Jumapili tu, alafu siku nyingine unaweka. Na ukipenda hizo habari, nenda kasome maana iko siku utafundisha. Haleluya. Ikiwezekana zima na maiki yako maana sitakusumbua tena. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize mtu wa Mungu. Naomba unisikilize hata kwa hiki kidogo, hata kama mwanzoni hujanisikiliza. Please my dear, don't worry my dear. Okay? Do you understand? Yes, of course. Yeah. Sasa iko hivi, naomba unisikilize vizuri mtu wa Mungu kwenye pointi hii ya mwisho. Iko hivi, Daudi, iko hivi, yule mfalme alipendezwa na maneno ya Daudi, akatamani sana, akavutiwa, akajua kabisa Daudi ataweza kumpiga nani? Goliati. Kwa namna alivyojihadisia. Hata mimi unaponiona hapa, kuna siku askofu alinihoji maswali. Okay, oh, yeah, wewe ni mchungaji, umewahi kufanya nini?
Oh, mchungaji, oh, nikajielezea na nini na nini, lakini kwani hapa niliposimama, kwani hujui mimi nilikuwa mchungaji? Kwani haya maneno hayatoshi tu kwamba nilikuwa mchungaji? Si useme amina kama ni kweli, mpaka kule nje wasikie. Haleluya! Haleluya! Hakuna furaha kama kumjua Bwana. Haleluya! Haleluya! Wako watu wameomba sana na wametafuta kutoka kwenye vita, lakini kuna pointi moja wamekosea. Wanataka kupigana kama fulani, wanataka kufanya kama fulani. Muulize Mungu akwambie upiganaje kwenye hivyo vita. Haleluya! Sikia. Daudi akamwambia vaa mavazi. Tukumbuke Daudi hakuwa amesoma jamani, alikuwa labda kama mimi. Hey, wewe umefika hata chuo kikuu, umesoma hapo, digrii zimetulia hapo, yaani tukiongea tu ufunuo umeshajua uko wapi. Lakini ngoja nikwambie kitu, mbinguni hawaendi wasomi, ni waliookoka wanaomjua Mungu, ni wenye unyenyekevu wanaofanana na Mungu. Utakuwa na vyeti vyako, utakuwa na digrii zako, na jehanamu utakwenda. Haleluya, haleluya. Tutakuwa na certificate na vyeti vya darasa la 7 na mbinguni tutakwenda. Haleluya, haleluya. Usijidharau. Sikia, alivyovalishwa yale mavazi akampenda. Lengo la yule mfalme alitaka siuawe, akamvalisha. Ukiendelea kusoma lakini usisome, waache na wao wakasome. Akamvalisha dirii, kamwekea chepeo, kamwekea nini, ili yule Mfilisti akimpiga yamkini, hakuwa ameamini kwamba anaweza asipigwe. Alikuwa anaamini kwamba atapigwa tu, kama umeuawa, watu wameuawa hivi. Haka kijana kadogo tena akajafundishwa vita. Wao walikuwa wamejifunza vita, wao walikuwa wanajua karate, wanajua namna kupanga na kupangua. Sasa umeshazoea zile ngumi za wanawake, labda walimchukulia hivyo, lakini ngoja nikwambie kitu. Daudi akasema hapana. Maandiko yanasema kwamba alijaribu kutembea kidogo akashindwa, yale mavazi yakamzidi nguvu. Huwa natafakari nasema, ina maana huyo Daudi alikuwa mdogo kiasi kwamba hapakuwa na mwanajeshi mwenye umbo kama la Daudi. Halo, haleluya. Ina maana hapakuwa na mwanajeshi mdogo mdogo na yeye hata angalau wamvalishe hizo nguo za Daudi zimwenee. Kumbe alikuwa ni mdogo kweli kweli, lakini Mungu haangalii kama wanadamu. Sema amina. Na aliyemuua Goliati hakuwa kama wale walivyokuwa wanatazamia. Sema amina. Kuna pointi nataka uikamate leo unapotoka hapa. Haleluya. Daudi akasema hapana, akavua mavazi yao yote. Walimpa mapanga, walimpa mabunduki, wakampa mitutu, lakini hawajakumbuka kumfundisha namna ya kulenga, namna ya kuangalia. Hapo ndo walifeli wao, walijua tu huyu alipigana na dubu, kungoja tu tumpe. Lakini ngoja nikwambie kitu. Ni nini kilitokea kwa Daudi? Daudi akawaambia, jamani, mimi haya hayanifai. Kwa nini aliongea vile? Daudi hakuwa amefundishwa na Mungu kwamba akampige Goliati kama wao walivyozoea, kwa sababu walivyozoea tayari adui alikuwa ameshawapiga na tayari alikuwa ameshashindwa. Sasa kama maombi uliyoyaomba yamekushinda hata wewe mwenyewe, mimi niige hayo maombi kwa sababu gani? Nataka nimsikilize Mungu aniongoze namna kupigana na huyo adui. Na wewe nakwambia asubuhi ya leo unapotoka hapa, acha kuiga maombi ya liturujia. Watu wamekuwa na maombi ya liturujia kwa sababu tunaomba hivi, kwa sababu tunafanya hivi. Wameshindwa kuwa na wakati na Mungu wa kumwambia Mungu, nataka uniambie nipiganaje juu ya adui yangu, nataka uniambie nimpangaje yule adui. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia, angalia vizuri namna alivyouawa Goliati iliwashangaza mpaka wanajeshi walishangaa. Mtu mmoja tu, ni wewe, ni wewe unayedharauliwa kila siku. Kumekuwa na magonjwa kila wakati nyumbani kwenu, lakini Mungu anakutaka wewe, anataka wewe uvae roho ya Daudi, anataka mlingane Mungu akwambie utapiganaje. Anataka kwako wewe leo, wewe uliyekuja kwenye ibada ya leo, Mungu ana sababu na wewe, Mungu ana kusudi na wewe, kuna kitu anataka ufanye. Haleluya, haleluya, haleluya. Umepambana vya kutosha, umejitahidi kuleta mapenzi ya kidunia. Ngoja niwaambie wa baba, haleluya, msinipige ubaya na mimi na mume wangu, ila hayupo, ndio amesafiri. Wa baba amejitahidi kuleta mapenzi ya kidunia. Upendo wa kweli hauko kwenye vitu tu, upendo wa kweli uko ndani ya moyo. Tafuta amani kwa njia ya moyo. Tafuta upendo wa kweli kutoka moyoni. Mwambie Mungu, nataka upendo utokao kwako. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Nyumba yenye amani kukiwa na mchicha kuna furaha. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Uchumba wa Mungu hata kama hana zawadi huwa una furaha. Haleluya. Lakini uchumba wa kidunia hata kama kija na wakisi na simu mbili mbili kila wakati, kama haitokani na Mungu ni bure. Sema amina. Asubuhi ya leo naongea kama mtumishi wa Mungu niliyetumwa kwako.
Natamani kusimama kama Daudi. Tunataka tumpige Goliati anayekamata hii madhabahu, anayepambana na hii kanisa, anayepambana na moyo wako. Kumbuka unabii uliotoka kutoka Dar es Salaam. Kama uko miongoni mwa lile kundi la wamama ambao wao kazi yao sio kujenga ni kuua, ubadilike leo. Ubadilike leo. Kama uko kwenye ile kundi la wale wa baba, maana wameonekana wa baba akiwa na kundi, lakini wanajadili mabaya juu ya madhabahu. Ngoja nikwambie kitu hujajua. Ngoja nikwambie kitu hujajua. Mungu alipomwita mtu alikuwa yeye na Mungu. Na ndio maana ukiangalia habari za Musa, ukisoma vizuri habari za Musa, Mungu alikuwa amemkusudia Mungu yeye na Musa. Hakuwa amekusudia yule mwingine. Kulikuwa na sababu ya Mungu amtumie Musa. Leo ni nini Mungu anataka ufanye kwako? Achana na kelele za wanadamu. Ndivyo walivyo, hawajaanza kwako. Hata wakati wa Musa walisema, wakati wa vipofu waliongea, wakati wa Daudi ndio mwisho kabisa. Wanaanza mpaka ndugu yake anasema unafanya nini na wewe? Leo nataka tusimame kama jeshi la Bwana moja. Hatuwezi kukubali huyu Mfilisti asiyetahiriwa kuliharibu kanisa la Bwana, kuwafanya wenzetu wasije kanisani, kuwafanya kanisa la Bwana sisonge mbele, kufanya kipawa chako kisifanye kazi. Kwa nini unakubali? Haleluya, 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 haleluya. Simama juu. Hata kusimama hutaki, basi kaa tuendelee. Tuunganishe mpaka ya pili. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Tumejifunza maneno haya. Hata kama hatujamaliza vitabu vyote, lakini naamini pointi hii uende nayo ikusaidie nyumbani. Muda umekwisha, Yesu anakaribia kurudi. Wale wanaotazama taarifa za habari, kuna wakati wanasema Israeli vita vimenuka, sijui wewe unangoja nini? Watu walipokuwa wakiingia kwenye hilo shimo walikuwa wakiwasukumia ndani ya shimo. Sijajua maana yake nini. Amesema atakuja mwezi wa 12. Anaipenda madhabahu hii. Kuna kitu Mungu alimtendea madhabahuni na akaona wewe unaona. Nikwambie mtu wa Mungu, hatuna muda tena kupoteza. Natamani tuombe maombi haya. Tumpige Goliathi anayezuia mafanikio yetu, anayezuia huduma zetu, anayezuia kiroho chetu kisikue. Tunakuwa wachanga kila siku, tunakuwa watu ajabu. Hata ukienda hata mtaani kwako kule unapoishi, watu wanashindwa kujua kwamba umeokoka. Hata asubuhi ya leo ungeaga kwamba unaenda kanisani, maana majirani hawakuamini wala hawakujui kama umeokoka. Wakiangalia tabia zako, bado kuna Farao amesimama, bado kuna Goliathi amesimama. Leo tunataka tumpige kwa jina la Bwana wa majeshi, aachie maisha yetu. Haleluya, haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa neno lako ulilonipangia siku ya leo. Si kwa akili zangu wewe Bwana, wala sikujua kama utaongea na mimi namna hii. Ongea kwa ujasiri. Wala sikujua kama utaongea na mimi namna hii, lakini ee Bwana, ninakushukuru kwa kuwa umenipenda. Yale yaliyoshindikana, yale yaliyokuwa magumu kwangu, unakwenda kuyafanya leo. Asante kwa neema, asante kwa ujasiri, asante kwa Roho wako utakaonivisha leo ili niweze kupigana. Asante kwa mafuta yako utakayonipaka leo ili niweze kupigana. Maana Daudi Ujumbe huu haujaja bure. Iko siku utatoa ushuhuda. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, mtafute Goliathi wako amesimama wapi. Tena hajatahiriwa, mdharau kwanza, maana tayari unayo mafuta ya Roho Mtakatifu. Una uwezo, kumbuka, unapopiga kweli anapigika. Sasa twende tukapige kila nguvu za Goliathi zilizosimama kwenye maisha yetu, kwenye huduma, kwenye familia zetu. Shetani anyamaze na atoweke. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumesikia neno lako e Bwana, maana neno lako linasema imani huja kwa kusikia, na sisi Mungu tumesikia kwamba Baba Goliathi aliweza kupigwa na kijana mdogo sana, na wewe Mungu ulimchagua kwa wakati ule e Bwana, na ndio maana likaandikwa ili kusudi tujifunze na tuweze kutendea kazi. Basi Baba, asubuhi ya leo nasi tumepakwa mafuta kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, tunapokwenda kumpiga Goliathi aliyekamata fahamu zetu na akapigwe kweli kweli, tukamwone mkono wako. Ninapiga kila Goliathi aliyesimama kwenye uchumi wangu, ninapiga kila Goliathi aliyesimama kwenye kanisa, aliyemkamata mwanamke, aliyemkamata mwanaume, aliyekamata vijana, amesimama mbele yao, anatukana kanisa. Tunampiga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Goliathi hautasimama, tunakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi, tunakulipua. Achia maisha yetu, achia kanisa letu, achia mtumishi wetu, achia mafanikio yetu, achia madhabahu ya Bwana, acha watu wa Mungu. Leo ni mwisho, hautajigamba tena, hautajigamba kwenye familia zetu katika jina la Yesu. Goliathi achia, tunakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Na imekuwa kila mwenye pumzi mshukuru Mungu na mshangilie. Karibu mzee wa kanisa. Haleluya.
Hebu piga makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twende dakika 5. Twende dakika 5 ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nenda mbele za Mungu, ni Goliathi gani ambaye yuko mbele yako anayekuzuia ili usonge mbele, na ni nani ambaye anayekurudisha nyuma juu ya maisha yako? Hebu twende tukamkamate huyo Goliathi, kwa sababu hana mamlaka juu yetu, kwa sababu sisi tumeumbwa na Mungu, hatujaumbwa na huyo Goliathi. Katika jina la Yesu, hebu piga hizo nguvu kwa damu ya Yesu. Ambaye ni nani ambaye anayekuzuia? Ni nani ambaye anayekuzuia usione mafanikio yako ya mbeleni? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, hebu piga huyo Goliathi, piga huyo Goliathi aliyekuzuia, piga huyo Goliathi anayekukatisha tamaa, hebu piga huyo Goliathi, kwa sababu ukitaka kusonga mbele anakuzuia. Hebu piga huyo Goliathi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai. Tunakukamata wewe Goliathi, huna mamlaka juu yetu, huna mamlaka juu yetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakukamata kwa damu ya Yesu. Wewe Goliathi uliyesimama mbele yetu, wewe